Bwana Yesu asifiwe. Ninaendelea kukufundisha kuhusu gharama za mahusiano na kufundisha gharama za kudumisha mahusiano ya muda mrefu, namna ya kuyadumisha. Leo nafikiri nitazungumza jambo moja tu. Wiki ijayo nitamalizia somo sasa la miunganisho ya kimungu. Nategemea wiki ijayo nitakufundisha pointi zangu mbili na huenda nikawa ndo namalizia somo la miunganisho. Nafikiri limekuchosha sasa, si ndio? Bado? He? Bado hamjaunganishwa? Bado hamjaunganishwa tu? Mbona mimi nimepata miunganisho mingi sana? Au kwa sababu mimi ndio nijitabiria mwenyewe. Jamani, nilishafundisha gharama mbili. Kama huwa unanifuatilia, nilifundisha gharama mbili. Gharama ya kwanza ambayo nilifundisha wakati naanza kufundisha hili somo ilikuwa ni, nilikwambia ni uaminifu usioyumba na kujituma au kujitoa kwa mwenzako. Yoyote yule, anaweza kuwa mume au mke, anaweza kuwa ni katika biashara, ni katika masomo, ni katika kazi, mahusiano ya aina yoyote ile, lazima kuwe na uaminifu usioyumba, unwavering loyalty, na kuwe na hali ya kujituma au kujitoa kwa mwenzako, commitment or dedication to your partner. Hayo ndio nilifundisha ile siku ya kwanza wakati naanza kufundisha hizi habari. Lakini jambo la pili ambalo nilifundisha, nafikiri ilikuwa tarehe 13 mwezi wa Aprili, ilikuwa ni upendo usio na ubinafsi unaoleta wema, huruma na kumjali mwenzako. Kwa hiyo nilifundisha swali linaita upendo, lakini nikasema ni selfless or unselfish love that brings kindness, compassion and care for your partner. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulijifunza. Lakini leo ninaingia jambo la tatu ambalo linasema kuthamini urafiki zaidi ya vikwazo. Value friendship above obstacles. Moja ya kitu kinasaidia kudumisha mahusiano ni kuthamini hayo mahusiano au huo urafiki zaidi ya vikwazo vinavyoweza kujitokeza. Mahusiano yanadumishwa kutokana na urafiki unaovuka vikwazo vya utaifa. Bwana, hata akiletewa mzungu usianze kujiona wewe mdogo. Nimefanya kazi na wazungu sana. Ifika mahali namshukuru Mungu nikawa mimi ndio bosi wao. Yaani mimi nakaa kikao afu wenyewe ndio ninawaamrisha, wewe fanya hivi, fanya hivi. Hebu simama kwanza usiseme. Azungumze huyu. Siku hiyo ya kwanza nawaamrisha wazungu nikasema la, Mungu huyu aache, Mungu aitwe Mungu tu. Yaani shida wewe unaweza ukajiona he, hivyo akiwepo mzungu hapa unamwonaje? Ni bora kuliko wewe. Haya, unavuka vikwazo vya utaifa, vya ukabila. Mimi Wasafa mma, hiyo ni obstacle hiyo. Wanyakyusa hatufungamani na Wasafa. Na kabila ya mke wangu kuna watu huwa wanawaona ni watumwa tu kwao. Sitaki kusema, anajua. Yaani kabila ya mke wangu ni nzuri sana. Yaani wenyewe wanajionaga ni watawala, alafu watu wengine wote ni watumwa. Yaani hata mimi hivi nakuwa kama mtumwa hivi kwa Yusta. Lakini nilivuka kikwazo mimi, nikasema hamna na prestige ya kabila lako na kuoa sasa. Na utanitii. Ndio nakuambia kuvuka vikwazo. Wengine kikwazo inaweza kuwa kabila, wengine viwango vya uchumi. Vikwazo vya uchumi. Mtwana na bwana, mwenye nazo na asiye nazo. Nitakwenda kukufundisha leo kwamba urafiki wa kweli unaodumishwa Unavuka vikwazo vya kiuchumi, viwango vya elimu. Kuna wengine hawachangamani, akishamuona tu huyu, mimi nina PhD, alafu huyu darasa la 7 ataniambia nini? Ni kutojua gharama ya mahusiano yanavyoweza kuwa. Stella, una degree ngapi? 3. Degree ya kwanza, alafu na masters. Una PhD. Nani mwingine ana PhD humu ndani? Mwenye PhD ni mimi tu na Stella. Yaani yeye hamfai hata kuwa karibu yetu. Stella, hivi tunawezaje kukaa na hawa jamaa? Yaani sisi tuna PhD. Alafu wewe wako ka degree kako umejiona umeula. Sasa mimi na Stella pia naweza nikambiti. Kwa sababu mimi zaidi ya hapo nikaongeza tena na masters ya theology. Kwa mimi nazo hizi 4. Labda unaweza ukasogea sogea ukaongea na mimi. Na I'm teasing, ninakuonyesha tu jinsi ambavyo bwana, haya mahangaiko ya duniani haya. Yaani unajiona wewe uko hapa, vingine unavikosa kwa sababu ya kuweka. Mimi nilikufundisha siku ile kwamba unaweza hata mlevi akakuunganisha na hatima yako, akakuunganisha, ambia kwani bro kuna shida gani wewe? Nakumwona huyu mtu wangu sana huyu. Anamwendea mtu unayemwogopa akamwambia tu, mzee dingi, kuna dogo hapa jamaangu, mshikaji huyu anataka kuona, eti anaogopa ogopa hapa, analeta za kuleta hapa. He? Unashangaa huyo tu amekuunganisha mlevi. Alafu walikuwa wanatetemeka. Mwenzio amekuona wala. Tena anakwenda tu kumwambia mzee, bosi, na dogo huyu, hebu msikilize. Tayari utamheshimu. Kuna watu wamepata miunganisho kwa njia hiyo. Na kwa hiyo vikwazo vya elimu, vikwazo vya vyeo, hadhi katika jamii, social status. Yaani kuna wengine barrier, kikwazo ni kwamba tu huyu ni kwa kweli sio wa nini? Sio wa matawi yangu. Sio size yangu huyu. Bwana, haiwagi hivyo. Kwenye mahusiano ya kweli yanathamini huo uhusiano kuliko vikwazo vya aina yoyote. Sasa nianze na Paulo, mtu ambaye tumemsoma sana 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 sana, na hata pasipo kusoma maandiko nikueleze tu maelezo. Paulo na Barnaba hawakuruhusu tofauti zao kuharibu uhusiano wao. Cha kwanza, Barnaba alikuwa Mkristo mzoefu na mfariji wa wengine, wakati Paulo alikuwa mwongofu mpya aliyetoka kuwa jambazi kulitesa kanisa. Hivi unaona hiyo match? Hivi mimi ningemtazamia Paulo, Barnaba angekuwa na marafiki wale wapendwa wanyenyekevu sana. Unajua Paulo ametoka kutesa kanisa, eh? Ni kajambazi fulani hivi. Si ndio maana walimkataa? Hivi mnafikiri walikuwa wanamuogopa kwa sababu gani? Wakaambia hatuwezi kushirikiana na wewe. Kanisa pamoja na mitume. Walikuwa wanakajua tabia zake kale kajamaa. Siku anapigwa Stefano, kamebeba nguo za Stefano, kanasema piga piga piga. Na watu wanashuhudia pale. Kina Petro walikaona kajamaa kale. Unafikiri wakaoni? Sasa katili kweli kweli. Jamaa ukikutana naye utafikiri umekutana, yani unatetemeka. Si ndio maana walitetemeka? Hata alivyofika Dameski, unakumbuka Anania alimwambia nini Mungu? Ambia huyu jamaa amekuja kutesa kanisa. Mimi nitakwendaje kuongea na huyu jamaa? Kuna kikwazo.
Jamaa huyu ni mtesaji. Kwa hiyo hata anaporudi Yerusalemu anataka kujiunga na Wakristo wenzake. Sasa amekuwa Mkristo. Angalia Barnaba anaona beyond, anaona kuvuka hicho. Ambia hebu mimi niliwaambia inawezekana alienda hata akamsikiliza. Inawezekana. Hatuambiwi, lakini inawezekana hata alienda akamsikiliza. Bro, kwani kumetokea nini? Nimetoka sasa hivi kwa mitume wamenikataa. Nini kwani issue ikoje? Ah, unajua mimi nilikwenda kule nimepigwa ngwara na nini na vitu, akamsimulia. Mbona hii kitu ndogo sana? Niache mimi nipo. Sasa yeye mwana wa faraja na ni Mkristo mzoefu, anajihusisha na mlokole mpya mchanga kiroho. Kiroho Paulo alikuwa mchanga. Yaani ukatae usikatae, kiroho alikuwa mchanga. Na inawezekana siku nyingine zikarudi. Kala kwanza mmenizingua, ndio mnanikataa mimi. Ngoja nirudi sasa. Niwakute hapa. Angeweza kuchukua panga tena. Si kanaweza kakarudi eh? Mwili unaweza karudi, tumefundishwa leo. Mwalimu wa mwili na roho. Mwili si asili yake unafurahia yani. Kaza kakarudi kamwili kaka hiyo jamaa ananizingua hivi. Mimi nimejiunga nao alafu ananikataa. Anaenda kwa makuhani. Si nikupiga kona tu kwa makuhani pale, kwa kuhani mkuu, kuhani mkuu. Ukweli nimeokoka kule, lakini sasa hawa jamaa naona kama sielewi. Yaani ndio kiroho gani hiki? Tukatandike tena, wako kwenye tena, nimefika mpaka wanapojificha wanapokaa. Lakini mwangalie Barnaba. Yaani mimi ulishaambiwa kwamba hamachi. Ulishakwambia mtu anakuambia huyu hamachi na wewe. Si hata kwenye ndoa mnasemaga hamachi. Ha? Lazima match. Mfanane. Ndege wawili hawezi wakaruka pamoja wasipofanana, si ndio tunaambiwa hivyo, hekima za binadamu. Sasa mimi nakwambia kwa habari ya mahusiano, hata wasipofanana Mungu anaweza kaunganisha kabisa. Sasa huyu Paulo Barnaba anaanza mahusiano na Mkristo ambaye ni mwongofu mpya na ambaye ndo ametoka kwenye ukatili wa kutesa kanisa. Jambo la pili, Barnaba alikuwa anakubalika kwa Wakristo na mitume pia. Walikuwa wanamkubali. Lakini Paulo alikuwa hakubaliki kwa sababu ya background yake, na hata kufika pale walimkataa. Sasa wewe ukakae na mtu ambaye hakubaliki, alafu ni viongozi wako wa dini wamesema huyu usiwe na mahusiano naye. Unaonaje hapo? Nikikuamuru kwamba huyu be careful, huyu atakupoteza. Lakini Paulo, mimi nampenda Barnaba. Barnaba kwa kweli ni role model wa jinsi ambavyo anaweza kuchanganyikana. Na kwa hiyo kikwazo kingine hapa kwa Barnaba na Paulo ilikuwa kukubalika kwao kwenye ile jamii. Huyu anakubalika, huyu hakubaliki. Lakini kile cha mwanzo nimesema ni uzoefu wao katika Ukristo na huduma. Huyu mchanga, huyu mzoefu. Na wewe nataka nikwambie kweli. Hapa Mungu anaweza kukuunganisha na watu ambao hata kwa Ukristo wewe umewazidi, hata huduma umewazidi, lakini wakawa ni wa maana sana, wakawa ni partners, wakawa ni watu ambao mkafanya kazi, jambo lolote la kimungu, liwe ni la kihuduma, liwe ni la kibiashara, liwe ni la kikazi, mkafanya mambo naye akaenda, kuliko hata unaofikiri ambao wote ni status yako. Nishakwambia mtu mmoja alikuwa anapenda kuniambia, lakini tatizo Dr. Maboko anapenda kuongea na vijana. Wakati huko ndio na kadigrii kamoja. Eti nianze kuona mimi siwezi kuongea na vijana. Wapo tu wanavaa kaptula hapo. Alafu nilikuwa napenda waimbaji hao. Walikuwa marafiki zangu, kaka yake na Caleb alikuwepo. Vijana vijana tu hapo hapo tu. Hata form 4 sio kama amemaliza wakati hata nilipofika alikuta hata bado. Wanavaa kaptula. Lakini ndio marafiki zangu. Sasa jamaa mmoja akanimind kweli yani. Sema dokta mzima, afu mpendwa. Dokta mzima. Anakuwa ana rub shoulders na hao. Hao ndio wamenisaidia, wengine hao hapa. Saizi maengineer kwenye studio yangu. Sasa huyo dokta angekuja kwa engineer kwenye studio yangu.
Sio kama nilikuwa simpendi, lakini nakuonyesha jinsi ambavyo hata mtu wa kawaida mwingine unayemwona ndivyo sivyo, huyo ndo atakuja kuwa. Hawa hapa. Lakini unajua na wakati naanza huduma, nawaheshimu sana wanangu. Yaani kweli kabisa. Huyu na Nyanda walisema, baba, katika watu ambao hatutakuacha tuhesabu sisi. Sio wananisaidia saizi. Hivi ningekuwa wapi na mpigaji wa kunisaidia ku connect vyombo hapa? Na huduma ndio imepamba moto. Hawa huyu na Nyanda wakajiapiza, sema tulikotoka na wewe mzee, ulivyojiunganisha na sisi ukatusaidia tukakusaidia. Sijui hata waliona na mimi nawasaidia, sijui. Lakini mwisho wa siku naanza huduma moja ya kitu, sema hatukuachi. Nashukuru Mungu baba yake na huyu, ngoja nitoe siri. Baba yake na huyu na yeye ni kwenye dini yake ni mtu mkubwa sana, ni mchungaji baba yake na. Sasa akasema hivi, akamwambia tena, wewe mzee Maboko ukimwacha, alimwambia hata panya zitakulaani. Baba yake mchungaji, tulikotoka nao hawa. Waulize, mwe mnauliza basi siri ya mtungi. Ndo naonyesha. Kwa sababu sisemi semi tu. Hata degree uko nayo. Ndio mmaliza form 4. Alafu mimi ndo nazidi kupiga tu madegree. Hivyo ulikuwa ni wewe kukaa na mimi kwa leo? Yanawafundisha vitu. Sio kama mimi yani sio kama mimi najiweka pembeni. Ndio maana mimi mara nyingine napenda kutoa shuhuda zangu. Maana nikitoa shuhuda za wengine mtasema ambao ni kitu halisi. Lakini huyu amekuja mwenyewe alijisikia siku amekuja kwa mara ya kwanza ofisini kwangu. Ninampa michongo. Na mweleza mwanangu inawezekana kutoka. Alafu ngoja nikwambie, alikuwa na mpigaji muziki mzuri lakini hajui anaweza katoka kimaisha kupitia muziki. Moja ya kitu huyu hapa. Tumekaa naye masaa, namsomesha, namfungulia mitandao, namuonyesha hapa hapa unaona wenzio wanafanya hii. Unaweza katoka mwanangu, unatoka. Kwani hujatoka? Si umeoa na mke na watoto wanne. Naona nifaa mwanangu, na nifaa kwa kweli. Si mpaka sasa hivi huyu hapa ameng'ang'ania mpaka leo king'ang'ana, si king'ang'a. Kuna mtu anaitwa King'ang'a. Basi ndio hivyo sasa ameng'ang'ana. Yaani kila nikipiga chenga yupo. Caleb yupo. Sasa mchungaji. Unaona mahusiano yanavyokwenda yanaweza kufanya eh? Mahusiano ya muda mrefu. Basi leo ngoja niwape siri kabisa. Leo nawapa na siri nyingine. Siri kabisa, siri exclusive leo. Nawapa siri hiyo, hilo friji hapa aligandishi. Nawapa siri. Mwanangu Nyanda amenisaidia, nimeanzisha NGO nzuri sana. Nzuri sana. Na mimi ndio CEO. Hiyo mengine tuishie hapo hapo, inatosha. Maana mnapenda story yenyewe. Mengine yakizidi hapo hapana. Ishie tu hivyo. Kama unabisha wewe utakwenda tu uka Google uandike Inuka Africa. Tafuta kitu kinaitwa Inuka Africa. Alafu utakuta sura ya babako kama CEO. Na hivi sasa tunapambana kweli. Tunatafuta miradi hakuna mfano wake. Na sasa hivi connection zilizopo ni dunia nzima, dunia. Ni dogo tu huyu ambaye nilimkuta ana kaptula, sasa hizi ananisaidia. Dunia nzima. Kwa hiyo mimi nikimalizaga hapa mara nyingine mnaniona natoka saa 4 usiku. Nikimaliza mambo ya kikanisa ninaanza vikao duniani kote. Karibu kila wiki lazima nina siku ya kuongea. Na mimi ndio mwenyekiti. Yaani humo wamo wazungu, wa Afrika, Wahindi, si wa nini. Subirini, subirini kidogo tu, subirini kidogo sana, kidogo tu. Kidogo. Si mnaona huyu mzee kastaafu Yupo tu hapa anatupiga injili. Hawazi maokoto, na mimi nawaza maokoto. Ila siwazi ya kwenu. Hizi sadaka mimi wala sisololei. Hapa sadaka kama ndio nitoke kwa sababu hizi nishakataa mimi. Naambia Mungu siwezi kuwa tajiri kwa sadaka za watu. Ila nibariki kazi ya mikono yangu. Kwa hiyo mimi nakwambia practical. Mnasikia? Mimi ni mmoja wa wachungaji ambao naamini mchungaji inabidi ufanye kazi pia kama Paulo. Anasema tulikula yani mimi na watu wangu nilikuwa nashona matenti ili tuweze kufanya huduma. Mimi ndio falsafa yangu. Kama mlikuwa mjui tent making. Umeelewa eh? Haya basi niishie hapo. Barnaba aliwakubali hawa ndugu. Mtu wa pili. Mbona mmecheka? Mkawa subiri niendelee? Hapana, hiyo imeisha hapo. Subirini tu kufikia mwisho wa mwaka huu nitakuja kuwapa shuhuda. Si mwaka wa connection. Simwambia nyie hamjapata tu connection. Mimi nishapata. Kupitia connections za zamani na zingine zimeleta connection mpya. Yaani kama kuna mwaka nimepata connection mwaka huu jamani. Nasema Mungu afanye nilijitabiria mimi mwenyewe. Kama wewe halijakusaidia hilo neno, mimi limenisaidia. Mwaka wa divine connection. Ni maombi yangu Mungu akupe connection ambazo zitakutoa kimaisha kabisa. Katika huduma, katika kazi, katika biashara, katika masomo, katika namna yote ile. Inawezekana isiwe mchungaji wako, lakini hata humu humu Mungu akakupa watu. Na lakini heshimu, ndio maana nakufundisha. Heshimu mahusiano, usiwe na kikwazo au kizuizi, vikwazo vyovyote. Leo nakufundisha kuhusu vikwazo. Twende kwa Daudi na Yonathani. Daudi na Yonathani hawakuruhusu tofauti zao kuharibu urafiki wao. Hawa ndio kielelezo kingine. Haya wote ninawapa tofauti mbili mbili tu ili tuzione alafu tunamaliza. Tofauti ya Yonathani na Daudi ya kwanza ilikuwa ni hadhi ya kijamii, social status. Daudi mchunga kondoo wa baba yake, katoto kamwisho kachunga kondoo. Kwa neema ya Bwana kamejikuta kako ikulu, kako kwa Sauli. Ndio divine connection. Jamani, ninawafundisha divine connection. Mungu Bwana ni wa ajabu sana. Akatumia kushindwa kwao kupigana vita na Wafilisti, akakainua moyo ka Daudi. Ka Daudi akasema huyu Goliath, huyu Mfilisti asiyetahiriwa hawezi kuwatukana jeshi la Mungu. Kakapigana vita, kakajikuta kanaambiwa na baba yake Jonathan Sauli kwamba huyu mtoto asirudi kwao, akae hapa ikulu. Sasa kanakutana na mtoto wa kiume anaitwa Jonathani, mtoto wa Sauli. Hivi hamuoni kwamba ni mbingu na ardhi? Jonathani ni mtoto wa mfalme, Daudi ni mtoto wa mchungaji mbuzi na kondoo huko. Nafikiri ndio utajiri alikuwa nao babake. Mimi sioni kama hivi mlishasoma Yesu alikuwa na utajiri gani mwingine? Sasa na kondoo wale alikuwa anachunga. Na kazaa watoto wengi kweli asi. Pita Eliabu, Pita Sinani, Pita bwana wameisha. Kapo kengine huko machungani. Sasa lakini kuanzia pale tunaona urafiki. Biblia inasema roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi, divine connection. Na unajua hakujali kwamba haka katoto ni kachungaji ka bwana mdogo. Kwa hiyo social status, Jonathan alikuwa mwana wa mfalme, ni prince, na Daudi alikuwa mtoto wa raia tu, mchunga kondoo kule. Lakini hiyo haikuwa kikwazo. Haya, ngoja tusome na maandiko basi, maana mseme leo mzee leo hasomi ya maandiko. Nishawasomea sana ya maandiko. Lakini ngoja nisome Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza. Kama unayo mwanangu, hebu tupitie hiyo. Samueli wa kwanza. Wengine wasomagi maandiko sasa wajui hata Jonathan ni nani na Daudi ni nani. Jonathan, Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza inasemaje?
Siku moja Yonathani mwana wa Sauli akamwambia kijana.
Uona, twende kidogo kidogo. Yonathani mwana wa Sauli.
Sauli.
Kwa maneno mengine mwana wa mfalme.
Akamwambia kijana mbeba silaha wake akasema, njoo tuwavukie Wafilisti kwenye doria upande ule mwingine.
Asante. Hapo nilichotaka tu ni kwamba ujue ni mwana wa mfalme. Tukisema Yonathani tunazungumzia mwana wa mfalme. Sura 17 mstari wa 14 hadi wa 15. Hiyo hiyo Samueli wa kwanza. Sura 17 mstari wa 12 hadi wa 15.
Basi Daudi alikuwa mwana wa Mwefrathi jina lake Yese, alikuwa ametoka Bethlehemu ya Yuda.
Hivi ngoja kwanza. Unajua kuna watu wengine kwenye Biblia kama ni matajiri walikuwa wanasemwa tu kwamba aliyekuwa tajiri sana katika ule mji. Umeona hata Biblia inasema tu Yese Mwefrati. Ndio CV yake imeisha hivyo. Ha? Ndio CV imeisha. Sasa tueleze nini? Aliyekuwa na ng'ombe wengi. Hata ng'ombe inawezekana alikuwa kiduchu. Wewe kanachunga katoto kako ka mwisho, una ng'ombe wengi kweli. Eti ya kuchunga katoto ka mwisho. Wangeenda wote. Humuoni Yakobo alikuwa anachunga watoto wangapi? 10. Alikuwa anabaki nani? Yusufu tu na mdogo wake Benjamin nyumbani. 10, watoto 10 wanachunga mifugo ya mzee. Sasa wewe Yese. Mungu wa Israeli. Mungu tuinulie watu. Ah! Unajua hata mimi, yani mimi nikiwaza hivyo najiwazia mimi mwenyewe na maisha yangu ya kijijini kule. Wakati nasoma kwenye kibatari, mnajua vibatari? Wangapi wanajua vibatari? Wengine hawajui. Jamani, kumbe siku hizi mnajua. Wao mnavionaga wapi? Kwenye wauza chips. Nyinyi mnavionaga kwa. Ene vibatari ambavyo hata ile taa ya chemli angalau unaweka alafu unaweka na kioo. Sasa kibatari moshi ule bwana. Mimi nimevuta moshi bwana, najisomea. Mzee anasema mafuta mafuta bwanangu. Na ni mwalimu hapo wa shule ya msingi kijijini huko. Anasema mama hapa sema mafuta mafuta mafuta, ile taa ile chemli ile ya kuweka mafuta. Ai. Unawasha kibatari bwana. Nyonya lile vu. Mungu anatutoa mbali aise. Leo tunavaa suti leo. Mungu. Mungu pokea sifa. Yaani kweli najisikia kweli kumtukuza Mungu. Anatutoa mbali jamani. Sijui wewe wenyewe mliozaliwa mjini angalau maisha yenu, sisi kijijini. Yaani kwa mara ya kwanza ashukuriwe Mungu aliyebuni umeme wa REA. Yaani umeme wa REA ndio umeleta umeme sisi kijijini kwetu. Ni kilomita 20 kutoka kama mjini pa. Lakini hamna umeme. Nimesomea Kibatari. Kwenda mjini hizo kilomita 20 nilikuwa naendesha baiskeli bwana. Hata nauli hamna ya kupanda basi. Kwacha kwacha kwacha. Nenda kwa mamako mkubwa pale mjini ukamwambia hivi na hivi. Kwa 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 kwa. Fikiria mchungaji wako ndio anapiga baiskeli. Alafu wewe hujui hata kama atakuja kwa mchungaji wako, sijui ulikuwa wapi wakati wewe. Endelea kusoma mwanangu. Nakolezea tu hapo kwamba uelewe hiyo CV. Hebu rudia hapo.
Basi Daudi alikuwa mwana wa Mwefrathi jina lake Yese, alikuwa ametoka Bethlehemu ya Yuda. Yese alikuwa na wana wanane.
Umesikia? Wana wanane.
Naye wakati wa Sauli alikuwa mzee tena wa umri mkubwa.
Kwanza alikuwa ameshazeeka huyo mzee. Tuendelee.
Wana wakubwa watatu wa Yese walikuwa wamefuatana na Sauli vitani.
Watoto wakubwa wote walikuwa wanaenda vitani. Hawachungi ng'ombe za babao.
Mzaliwa wa kwanza alikuwa Eliabu, wa pili Abinadabu na watatu Shama. Daudi ndiye aliyekuwa mdogo wa wote.
Sawa kabisa.
Hao wakubwa watatu wakamfuata Sauli, lakini Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili kuchunga kondoo wa baba yake huko Bethlehemu.
Kuchunga kondoo, wala sio ng'ombe, kondoo. Sijui hata kama alikuwa na ng'ombe huyu mzee. Kondoo alikuwa anachunga. Hata mbuzi tu vile vijanja vijanja hana. Kondoo jamani, yale mazubezube yale. Kondoo. Hiyo ndio CV. Mmeisikia CV ya Yese?
Na Daudi CV yake. Sasa anaingia ikulu. Anaingia ikulu, anaunganishwa na Jonathan, mtoto wa mfalme na mtoto wa mkulima, mfugaji. Vinaumana. Hizo ndo divine connection. Ninachomheshimu Jonathan hapa, ninampa credit Jonathan kwamba hakuona ile hali ya chini ya Daudi ni kitu cha kumzuia kutengeneza mahusiano. Alijali moyoni mwake anaona nini potential kwa huyu kijana. Unajua ilifika mahali tulisoma nafikiri wiki ile iliyopita kabla ya Pasaka. Anamwambia ninaona unakwenda kuwa mfalme alafu mimi nitakuwa msaidizi wako. Mnakumbuka ile kauli? Bahati mbaya hata hakutokea kuwa msaidizi. Anasema utakuwa mfalme. Tena anasema hata baba yangu Sauli anajua hilo. Jamani, kuna vitu alikuwa anaviona. Ngoja nikusaidie kitu. Unajua tatizo, wewe huna tabia ya kumchunguza mtu. Mimi naweza nikaona hivi nikasema huyu jamaa atafika mbali. Leo anavaa kaptula, huyu atafika mbali. Sasa shida wewe si uko hapa? Si kwa sababu uko hapa kielimu, kicheo, kimaokoto, hawa wa chini wote huoni thamani kabisa. Sasa gharama ya kudumisha mahusiano ni kukwepa, yani kuondoa hivyo vikwazo. Hivyo visiwe vikwazo. Angalia na ninaomba Mungu akupe macho ya rohoni. Kuna watu watakusaidia kufika mbali, lakini leo na wadharau kabisa. Hayo nimeona kwenye maisha yangu. Nimekutolea mifano ya watu wengine kabisa kabisa. Naelewa. Hivi najizuia tu niseme masiri mengine ya Caleb na ndugu yake ananiangalia hapa, diwani. Wanajua tulikotoka wa familia, wanajua. Mwanangu wewe unajua hiyo. Ila sitaki, Mungu kanizuia niseme. Au niseme? Jamani. Na huyu naye bwana akaamua kuambatana na mimi. Huyu naye akasema, mzee, mimi popote nitakapokwenda. Hivi nyie mlikuwa na nini na mimi nyie watoto wa Mwanjoka? Na nyie mliona? Unaona mtu sahihi? Sasa mwingine huyu hapa kabana tu hapa. I see. Nilipelekaga mpaka barua ya nini ya kwa huyu binti huku Singida. Niko na V8, unakumbuka siku hiyo? Unatetemeka. Kusaini ile nini? Ilikuwa ni hati ile ya ndoa. Ndoa yao ilikuwa ya pili jamani kuifunga hapa. Ya kwanza ilikuwa ya Irene na Nguka Cuthbert. Alafu hawa ikafuatia. Ilikuwa 2019. Nimeshasahau. 19. Mwezi wa 12 tarehe ngapi? 28. Nakumbuka mpaka tarehe. Jamani hizi za kwanza kwanza nakumbuka mpaka tarehe nilifunga. Na mimi ndo najivunia kweli kufunga ndoa. Sasa tumpate wapi aweke sahihi lile tangazo la ndoa? Ikabidi mimi na V8 langu huko naenda zangu, nimetoka Dar es Salaam. Ninakata mbuga naelekea Mwanza huko. Na ukanibebesha wewe kweli, ngoja nikakusainisha kweli mwanangu. Ene kwa sababu ya mahusiano basi hamna namna. Ilibidi nibebe wa. Huyu nilikuwa aje asaini huko. Siwezi kuja. Haya, piga simu. Tena ulinikalisha wewe dogo. Mimi nimeshafika. Napiga simu hujafika. Wewe uko wapi? Niko hapa tu, tumekaribia kutoka si wapi huko. Jamani. Kaleta saini hapa saini. Kwa. Ndoa hii hapa sasa hivi. Tunatokaga mbali jamani hizi mambo. Na wewe sasa uunganikane na babako. Enyewe si mnanidharau dharau, mnaniona nimezeka. Nyewe mkiona mzee ameshapita na wakati, story nyingi za ubabu. Martha. Martha na nilifika mpaka huko niko Sigiri. Unafahamu ni pale panaitwa Sigiri eh? Misigiri. Pale kabla ya kuteremka mteremko unatoka Singida kabla ya mlima nini ule?
Sekenke katika kituo pale Sigiri, anatoka kijijini huko Swekeni naye Maisha haya. Hivi najizuia kusema mambo mengine, najizuia kweli, yani leo linagandisha. Kwa habari yako diwani, Mungu ameruhusu friji ligandishe. Basi kwa karibu nitasema sema. Siku nyingine nitakuja kunani. Huyu hapa kapata na udiwani. Huyu kaning'ang'ania mpaka amepata na udiwani hapa. Sisi nilikuombea wewe mwanangu. Nilikuombea hapa. Baba nachaguliwa sasa. Alishajaribu ya kwanza ikashindikana, sio? Ulijaribu mara ngapi? Mara mbili ikawa hola. Wewe unaniona mimi sina upako wa kuombea udiwani. Ha. Nikapiga maombi hapa, nikamwambia nami nishamtabiria ubunge, atakuja kwa mbunge huyu. Subirini, si mnamwona hivi hivi? Nyie subirini hivyo hivyo, twendeni tu hivyo hivyo, nishamwambia. Wewe twende tu hivyo hivyo, mdogo mdogo, kama vile tumepotea. Hata wakiwa wajinga hawatapotea ile njia, Biblia inasema. Hivi ndio mwendo wenyewe hivyo. Sasa wanangu, na mimi nawaheshimu mnavyonitia moyo. Na ndio maana unaweza kushangaa. Kuna vikao vingine tunakuwa navyo, Mungu awasaidie. Haya, jambo la pili kwa Daudi na Jonathan. Tofauti katika mahusiano na mfalme. Sio ile ya kwamba mtoto, Yaani Jonathan alikuwa anapendwa na baba yake kama mtoto, lakini Sauli, yani Daudi alikuwa anachukiwa. Unajua kulikuwa na chuki kati ya Sauli na Daudi. Wakati Sauli ameua Goliati, watu wakaanza kuimba ameua watu wengi kuliko, wakati Daudi ameua, anasema ameua watu wengi kuliko Sauli. Unakumbuka Sauli akasema kimebaki nini sasa kama wanampigia wanamshangilia hivi? Basi ni ufalme. Kwa hiyo kuanzia pale akaanza uadui na huyu. Kwa hiyo unazungumza na mtu ambaye ni mtoto anapendwa na mtu ambaye ni mwana wa mtumwa, mwana wa raia, lakini hapendwi, anachukiwa. Mmeona vile viapo? Siwapitishi leo, lakini ngoja tu niseme kidogo. Hebu twende Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa 6 hadi wa 11.
Watu walipokuwa wanarudi nyumbani baada ya Daudi kumuua yule Mfilisti, wanawake wakaja kutoka pande zote za mji wa Israeli
Wanawake nyewe mnatiaga majaribuni watu.
kuja kumlaki mfalme Sauli kwa kuimba na kucheza, kwa nyimbo za furaha na kwa matari na zeze.
Haya.
Walipokuwa wanacheza wakaimba, Sauli amewaua elfu zake,
Sauli ameua elfu zake,
naye Daudi makumi elfu yake.
makumi elfu. Uwiano gani huo? Ameua maelfu, huyu kaua makumi elfu. Twende.
Sauli akakasirikia sana.
Akasema we dogo sasa. Uwe makini.
Sauli akakasirika sana. Sehemu hii ya kurudiarudia ya wimbo huu ilimkasirisha sana.
Na wanawake nao wamekazana, kaua elfu zake, kaua 10 zake. Na nyie nyimbo zinatungwa hapo hapo, na nyie watunzi wa nyimbo. Yaani ndio nyimbo gani hizo? Jamaa akakasirika. Yaani kuanzia pale tu ametoka pale. By the way, alikuja kuwa mkwe wake. Alikuja kuoa binti. Alisema atakayemwoa Mfilisti mimi ataoa binti yangu. Sasa amekuwa mkwe wake na, lakini jamaa alikasirika. Kitendo cha wale wanaambia hapana, hapa ni utabiri. Hawa wanawake hawa wanaimba, anakwenda kuwa mfalme huyu jamaa. Hebu malizia.
Akafikiri kuwa wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa elfu tu. Apate nini zaidi isipokuwa ufalme? Kuanzia wakati ule na kuendelea, Sauli akawa na jicho la wivu juu ya Daudi. Kesho yake roho mbaya iliyoachiwa nafasi na Mungu ikaja kwa nguvu juu ya Sauli.
Jamani, msio mnachukia watu. Kuna roho zitawavamia. Kuna roho zitawavamia kwa sababu ya chuki. Hapo Mungu akaruhusu roho mbaya ikamvamia jamaa kwa sababu ya wivu.
Alikuwa akitabiri nyumbani mwake wakati Daudi alikuwa akipiga kinubi kama alivyozoea.
Asi. Alafu unajua Daudi akawa anampigia gitaa kinubi, alafu pepo zinatoka. Upako kalikuwa nao kwa bwana mdogo.
Nafikiri akiona hivi, na ndio nahisi Jonathan akiangalia hivi sasa, hizi move hizi sio za kawaida. Na ndio maana nasema hata babangu anajua wewe utakuwa mfalme, anajua. Yaani indication zote, yaani kuna dalili kabisa za wazi huyu anakwenda kuwa mfalme. Sasa jamaa, ndio maana Jonathan akasema hata utakapokuwa nimekufa uwakumbuke ukoo wangu. Unaona hayo mahusiano? Kwa sababu aliona ndani yake kuna hazina. Wewe unaona nini kwa mwenzako? Wewe unaona nini kwa huyu ambaye ni rafiki yako wa sasa hivi? Unaona ni kapuku tu. Unaona hanazo, unaona hana pesa, unaona ni mtoto wa mchungaji, unaona tu kwamba ni mpiga kinubi. Mungu akupe macho ya rohoni ya Yonathani.
Amen.
Yonathani anaona vitu ndani ya huyu jamaa akasema hapana, haka kabwana mdogo leo tunakadharau, lakini katakuja kuwa kamtu kakubwa haka. Lazima niwekeze. Na ndio maana akawa anasema mimi chochote atakachosema baba kukuua, mimi ni mtoto wake, lakini akitaka kukua, akinipa siri yoyote mimi navujisha. Kwa habari yako mimi friji langu haligandishi. Nikisikia tu amepanga mikakati nakuja kukuambia. Na mimi ndio maagano na wewe. Lazima nitunze kilichomo ndani yako. Hebu tunza, tunza. Hebu saidia mtu afikie kwenye hatima yake, atakutoa. Unajua mimi nimwambia njoo. Unajua watu wengine sasa hivi wanaokuja wanakubali kufanya kazi na mimi. Nilifanya nao kazi miaka ya nyuma. Leo nikiwaambia tuambia we are so glad Dr. Maboko. We will support you. Nikasema wow. Wekeza kwenye mahusiano. Unajua sasa wewe unakopita unaona tu hey, nikimaliza tu hapa ngoja nimzingue. Alafu atakuja kuniona wapi tena? Haya, subiri finali uzeeni. Utaanza kuwahitaji watu na sasa huyu si alikuwa analinga huyu, si alikuwa anajiona na hela zake. Alikuwa anajiona na elimu yake. Sasa nani atakusaidia? Nani atakushika mkono? Mungu ananikumbusha andiko. Hivi kuna andiko linasema ni Petro. Yesu alimwambia Petro kwamba sasa hivi sijui nafanya nini, lakini kuna wakati utakapozeeka watakushika mkono. Au mimi naota ndoto. Kuna andiko kitu kama hicho. Ene atakayepata anaweza kanisomea. Lakini kuna nyakati huwa zinafika unahitaji watu wakushike mkono. Network hizo sasa. Watu mlishapoteana miaka mingi, leo wanasikia unafanya kitu wanakuheshimu. Ningekuwa na tell off. Ambia nyie wazungu na mapua pua yenu marefu marefu hapa msinibabaishe. Haya. So mimi nitaonyesha connections zinazofanya kazi mwaka huu huu, nitakuja kuwaonyesha. Nitakuja kutoa ushuhuda. Mwakani nawapa ushuhuda kabisa. Niwaonyeshe connections zilizofanya kazi za nyuma zinakumbukwa leo. Nani wameona mama alinitumia? Kuna huyu Traore huyu wa Burkina Faso sijui. Kuna ka clip kanatembea jinsi ambavyo kuna mama moja alimlea akiwa na miaka 2. Yaani mama yake alifariki, alafu akamlea kwa miaka 2 akiwa mdogo. Sasa amekuja kumkuta sijui kwenye nini? Kwenye hospitali. Amemkuta kwenye hospitali ni mfagiaji, mama nesi, sijui wale wafagiaji wa hudumu tu. Kumbe yule ndo alimlea. Anasema kila akimwangalia anasikia connection, kama kuna kitu hii sura kama nishawahi kuiona, lakini wapi sielewi. Baadaye akamwambia mama, hebu njoo. Tulionana wapi? Ndio akamwambia bwana, wewe nilikulea ukiwa kadogo hivi, kaduchu. Mama yako alivyokufa, mimi nikakulea nikakufanya kama mtoto wangu. Leo yule mama imemlipa leo. Kajengewa nyumba, kapewa na pension kabla hajastaafu, anambia utakula maisha yako yote. Na kaanzisha na foundation, sijui foundation, sijui ni nini ya kuwathamini wa mama wanaothamini watoto. Wewe ukiletewa tu huyu kwa sababu sikuzaa mimi. Na Mungu asaidie. Nafikiri natabiria mtu hapa. Kuna wengine mtaolewa na watu ambao walishaoa na wana watoto, msitese hao watoto. Nakwambia msitese watoto. Nasema hivi, msitese watoto. Niwashtue. Huyu mama kalea Binti yangu mimi katika michepuko ya ujinga ujinga, wakati nakwambia nilisambaga huko kwa Mungu nikaachana naye. Nikapata mtoto. Huyu kamlea huyu hapa. Nikiwaambiaga mimi na watoto watano tunahesabu na huyo. Hivi mnafikiri tunamtenga? Leo anamfaa. Kabisa, akisikia tu kwa huyu hapa mtoto. Lakini kamlea. Nyie sasa. Sikuzaa mimi. Mtoto wa mwenzio. Pole. Niongeze volume au ime Ah! Imeshaingia hiyo. Jamani, imetosha. Kwa hiyo mahusiano, nawafundisha mahusiano. Jamani, leo ninamalizia gharama ya mahusiano. Lea, lea, lea kabisa, lea kabisa kama mtoto wako. Utashangaa mtoto wako mwenyewe atakuacha, alafu atakuja kukuokota aka. Kwani wangapi tumeona? Wapo mifano mingi tu. Mtoto baki ndio anakuokota. Sasa wewe Mkristo wa leo, Mungu amekupa lijamaa lilifiwa na mke wake, na wewe watoto ukawa, na ukizaa sasa na katoto na wewe, Mungu wangu, ndio unaficha na vyote, wenyewe wakale makombo, na watoto ni mali ya babao. Unajua kuna vitu vingine hata kidunia tu, acha tu kiroho, kidunia. Na Mungu anaonaga hayo machozi hao watu kama hao. Sisemi mengi, huyu hapa amelelewa na mama wa kambo, huyu hapa. Ila hiyo story siwaambii. Kamuulizeni yeye mwenyewe, huyu hapa. Yeye kalelewa na mama wa kambo, muulizeni cha moto alichokiona. Huyu hapa. Mimi nimemkuta kwa kaka yake, ndio nimeenda kumuopoa huko. Alikuwa analetwa divine connection. Mama jamani, hii somo tamu hili. Yaani ma connection Mungu, wewe fikiria ateswe huyu atoke Urambo huko kwao aje ishi Dar es Salaam kwa kaka yake Leonard amuone. Mimi nimemwona nasoma medical school, nakaona kabinti kanaingia kanatoka machachari sana pale kanisani, mara katibu wa mama. Hey, kanapiga injili sasa, akandoka nafaa kwa mama mchungaji kwa sababu nawazawaza kwa mchungaji siku moja. Si hapa kananifaa saa hizi. Hey, lakini divine connection. Mungu alisababisha mateso ili aje Dar es Salaam. Kampeni story, atawapa story yeye mwenyewe. Nimalizie. Haya, namalizia Rutu na Naomi. Na wenyewe walikuwa na vikwazo gani? Rutu na Naomi hawakuruhusu tofauti zao kuharibu uhusiano wao pia. Tofauti ya kwanza ni kiutamaduni. Kulikuwa na tofauti ya kiutamaduni, kitaifa. Rutu alikuwa Moabu, yani mataifa, wakati Naomi alikuwa Mwisraeli. Sawa eh? Mwabudu Mungu wa kweli. Hey. Hiyo connection hizo Mungu anajua mwenyewe. Wameenda tu watoto nao kihelehele, baadaye kwenda kuoa Bethlehemu wakaoa kwa Moabi. Wakajikuta ndio wamekuwa wakwe zake. Orpa pamoja na Rutu wamekuwa wakwe zake, watoto wamechangamkia huko huko. Badala ya kwenda kuoa Bethlehemu wakapata mabinti kule. Hata huyu binti anamwambia nendeni kwa watu wenu na miungu yenu. Mliona hiyo sentence? Alikuwa anamwambia nendeni kwa miungu yenu. Mimi ninaye Mungu mwingine, Mungu wa Israeli. Msiambatana mimi. Na unakumbuka Rutu akasema hata Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Aise, yani mimi hapo ndo pananimaliza. Rutu hapa namzungumzia Rutu. Of course na Naomi. Rutu alikuwa Moabu kwenda kuambatana na Mwisraeli. Kama ni mwezi na jua. Yaani huyu anaabudu miungu, huyu mwabudu Mungu. Lakini madamu walikuwa ni wakwe zake, kale kabinti leo kameng'ang'ania ving'ang'ao. Yaani mimi hapana, mimi mama niache, usinizuie. Orpa akanyosha mikono akasema mimi narudi mama. Mimi nimekuelewa sana mama, unanitakia mema, narudi kwa ndugu zangu. Rutu gharama akasema mimi Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Unaona hiyo gharama hiyo? Akaambatana.
Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5.
Wakati waamuzi walipotawala Israeli, kulikuwa na njaa katika nchi. Mtu mmoja kutoka nchi ya Bethlehemu ya Yuda pamoja na mke wake na wanawe wawili akaenda kuishi katika nchi ya Moabu.
Sawa kabisa.
Mtu huyo aliitwa Elimeleki.
Elimeleki ndio mume wa Naomi.
Mkewe aliitwa Naomi. Na hao wanawe wawili waliitwa Maloni na Kilioni.
Maloni na Kilioni.
Walikuwa Waefrati kutoka Bethlehemu ya Yuda. Wakaenda katika nchi ya Moabu wakaishi huko.
Okay.
Elimeleki mumewe Naomi akafa, hivyo Naomi akabaki na wanawe wawili.
Watoto wake wawili hao.
Nao wakaoa wanawake wa Moabu.
Wakaoa huko huko kwa Moabu.
Jina la mmoja aliitwa Orpa na wa pili aliitwa Ruthu.
Orpa, mwingine Ruthu.
Baada ya kama miaka 10, Maloni na Kilioni pia wakafa.
Nao wakafa watoto wa kiume.
Basi Naomi akabaki hana mume wala wanawe wawili.
Hana mume wala wanaye. Sasa ndio story jinsi hapo mwishoni. Anawaambia rudini sasa nyewe wakwe zangu. Ruthu akagoma bana. Anasema hii sio kikwazo, mimi ni Moabu wewe Mwisraeli, lakini mimi nakwenda na wewe. Kwa hiyo tofauti ya kitamaduni. La mwisho tofauti ya umri na hadhi. Ruthu alikuwa msichana, binti na mkamwana, mnaita mkamwana eh? Mkwe, yani ni hivi, ni mkwe ni mkamwana? Ni mkamwana. Okay, Ruthu alikuwa ni msichana, yani binti, na alikuwa mkamwana, kumsogelea mama mkwe yani. Wakati Naomi alikuwa mwanamke mtu mzima na ni mama mkwe. Kwa hiyo kulikuwa na tofauti ya umri, msichana na mwanamke. Kulikuwa na tofauti ya hadhi. Huyu ni mkwe, mama mkwe, huyu ni mkamwana. Lakini fikiria hayo mahusiano. Akasema mimi popote utakachokula nitakula, utakapolala nitalala, utakapofanya chochote, mimi hiki sio kikwazo. Wewe ni mama mkwe ndio, sahau mambo ya mama mkwe hapa. Mimi ni binti yako. Oh, tamani kuwa na watu wa namna hiyo. Watu wanaweza kushirikiana hata na mama Maboko. Unajua si shida nyewe mnamuona huyu amepitwa. Ana madini jamani, niwaambie ukweli kabisa. Leo kwa sababu nimemwenga Caleb, hata Grace alipatikana kwenye maombi ya huyu mama huyu hapa. Kabla hajawa hapa, hatujaja hata uchungaji, huyu hapa alienda na lialia huko. Wamempiga vibuti wengine huko. Si kama mama network hazisomeki. Mtoto wa kiume anakwenda kuongea na mama. Na nyie mabinti hapa mnapigwa vibuti hamji hata kwa mama yenu. Sasa ndio ushangae mwanangu yani. Kweli serious. I'm really serious.
Nilikuacha wewe, nilikuacha wewe pamoja na kukuamini katika mengi.
Hata mimi hakuniona mimi wa maana. Akamwona mtu wa kumsaidia Maboko. Mlifunga siku ngapi?
Kama 3 hivi.
Akamwambia tufunge mwanangu. Wewe unaogopa kufungishwa? Ndio wanapatikana wake huko. Anasema tufunge mwanangu. Mimi nilikuwa naona tu wanaingia wanaongea, kachumba fulani wanaongea. Naambia sasa huyu anaongea na mke wangu masaa. Sasa watoto wa kiume hawa nao. Kumbe vitu vinapikwa. Kumbe anatafutwa Grace. Grace ulipatikana huko wapi? Grace huko kwa watoto. Alipatikana, oh huyo hapo. Ulipatikana kwa alishakusimulia. Oh, kumbe anajua. Magoti ya huyu mwanamke huyu. Kutoka hapo si haikupita hata muda.
Nikafunguliwa macho. Yeah.
Alikuwa kipofu. Wengine vipofu hapa, mabinti wako hapa hapa mnaona maluelue tu, mnaona wote kama miti. Mnaona kama mabrother men wote. Njoni tuwaombee maombi mengine, yani nimeshamaliza. Nimeshamaliza. Kweli nimeshamaliza. Na siongezi volume, hapo ndio nimemaliza. Hapo ndio nimemaliza. Sio tatizo. Waone hata kina mama wangu pili hapo wamepitia mengi. Sio lazima awe huyu, kwani ulikuwa mama mchungaji wakati huo? Hakuwa mama mchungaji. Ameona tu kama mama kana hekima kanaweza kakanisaidia. Sasa wewe tafuta tu kina mama wangu pili hapo wamepitia mengi.
Wengine ndoa zinasuasua hapa. Nenda tukamwone hivi mama wangu pili. Hivi ndio mambo yenyewe anakuaga hivi. Watakusimulia sana, mwanangu tulia nikusimulie. Wakati fulani baba yako bwana. Hey, hey. Ah, hivyo waviongeleaje madhabahuni hapa? Unakwenda kupewa jikoni kule. Umekaa umetulia, macho yamekutoka, sema na wewe alikupitia haya. Hey, mama. Ndio maana elewa kwa nini Biblia inasema muwafundishe wanawake watu wazima, wawaweke akili, Wawatie akili mabinti. Wewe tu shosti, nimepigwa kibuti. Yaani wewe shosti tu ndio kukimbilia. Yeye mwenyewe ametoka kupigwa. Na mimi wiki iliyopita tayari na mimi kimeshawaka. Sinaenda kwa kina mama Boko watakwambia au njoo kwangu. Kuna watu nawapaga stories za ndani exclusive na mimi nilivyopigwa kwa vibuti. Mnafikiri mimi sijapigwa vibuti? Nimepigwa sana tu, hata Yusta anajua. Ha. Wewe leo ndio ulielie, leo umepigwa kibuti, mtoto wa kiume. Kazana ngangari, mtoto wa kiume lazima wewe tough. Sio unaacha na kula mtoto wa kiume eti kwa sababu umepigwa kibuti. Unazira na kula wiki mbili. Una matatizo. Njoo tukupe madini. Unajua mnavyocheka ndio mnanichochea mimi kusema. Hamna festival nyie, kuna chakula huko. Mimi nimeshamaliza jamani. Nimemaliza kabisa. Nimemaliza. Wiki ijayo nitaweka vitu vingine vichache vya kumalizia malizia. Nafikiri nitaweka gharama kama mbili. Hizo ni fupi, nitazimalizia wiki ijayo. Na baada ya hapo nitakuwa nimemaliza somo nafikiri la mahusiano, divine connection.